Tukutane Jumatatu ya tarehe 27, pahala panaitwa Majengo Mfelejini, maarufu anaita kwa Maalim Kefu, ndani ya Mombasa. Ndani ya siku tamu, siku ya Ijumaa, kuliani kwangu niko na Sheikh Omar Muhia sauti tamu, nikiwa na Sheikh Shafi Shomar muhadhiri pamoja na Sheikh Rambo. Alhamdulillah, tumekutana leo hapa baada ya sala ya Ijumaa. Unajua Ijumaa ni Idi na Ijumaa ni siku kubwa sana hata kuliko siku zingine. Ijumaa ni kubwa na inatakiwa kutukuzwa kwa mambo mbalimbali. Dhalika man yu'azzimu hurumatillah, vivyo hivyo atakayetukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, fahuwa khairun inda rabbi. Katika aya zingine, fahuwa min taqwa alqulub. Ibn Taymiyyah anasema hurumatillah, vitu au vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, anasema ni amakin muhtaram, zile sehemu tukufu. Kuna Maka hapo, kuna Madina, kuna Baitul Muqaddasi. Zile sehemu itabidi uzifanyie ziara, sehemu tukufu zile. Hata Mtume sasa akasema la yashuddu rihal illa bithalatha, hata itikafu khasa hiyo misikiti hiyo uimisi hiyo ni amakin muhtaram. Kwa hiyo kwenda huko hawezi mtu kwenda tu Maka kwamba ana biashara, wengi wanaenda kwa sababu ya hurumatillah, fa huwa min taqwa alqulub, au man yu'adhim sha'air Allah. Lakini akasema hurumatillah ashkhasul muhtaramin, hata wale watu watukufu wale. Kuna fadhila kubwa wallahi kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kumtukuza mwalimu. Yaqadul muallim an yakuna rasula, mwalimu ilikuwa karibie kuwa mtume bwana. Na kuna fadhila kubwa pia kumuadhimisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hurumatillah almawasim muhtaram, hata ile miusimu mitukufu kama tumeiaga Rajab, sasa hivi ndio tuko mwanzo mwa Shaaban, kesho kutwa Ramadhani, kuna Idi ndogo, kuna Idi kubwa, lakini pia kuna siku ya Ijumaa, kuna siku mwezi 17 vita vya Badri, kuna Hunaini, kuna miusimu yake, kuna habari za Isra wal Mi'raji, lakini pia kuna siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi siku hizi kuzitukuza ni uchamungu wa nyoyo hasa, au ni jambo bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziadhimisha. Ni vizuri wewe baba nyumbani ukawaandaa watoto kisaikolojia. Unajua vichwa vya watoto vimejaa maswali, majibu yao ni mzazi na mwalimu. Angalau kila Ijumaa patapikwa biriani ili watoto waisubirie kwa hamu siku hiyo. Na mara nyingine unajibarikia dua, utakuta ile siku ya Ijumaa Mungu atakupa kitu kwa sababu ni ile ada yako. Sasa leo sisi tumesali, lakini furaha ya walimu na mashekhe ni nasaha. Sisi tumesali leo, tumekutana leo, nilimtafuta Ustadhi Shafi, tumesali naye pamoja, mimi nimetoa hutuba kizungumzia umuhimu wa siri, naye akakazia umo umo, lakini akaongezea maudhui kuhusiana na umauti. Hakika tulifaidika faida timilifu sana. Ametukumbusha akhera, mpaka mimi mwenyewe nikasema lakini kuna mtu anaweza akaongea pepo mpaka sema nitaingia peponi ujue, lakini anaweza akaongea moto ukachomewa, nitakuja kuungua ujue. Alipoongelea hapo moto, kaburi, aliigusa nafsi yangu, nikasema hapa msikitini na mimi itabidi nitasadaka. So pia ulizungumziwa mchango wa madrasa, lakini mimi nilitasadaka. Alituambia shekhe tutie nia, na mimi nilitia nia mbalimbali. Miongoni mwa nia tumeandaa safari yetu inshallah. Kesho tunakwenda nchi ya Kenya, upande wa Mombasa kwanza. Tutakwenda kule kufanya tiba zetu hizi za kisunna hizi, lakini na kazi ya dawa, lakini na counseling, ushauri, nasaha kuelekea jamii. Haya mambo muhimu sana, lazima watu wanasihiwe. Mtume sasa anasema dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Lazima upate kupokea ushauri, kupokea nasaha.
Na ushauri ni amana. Ukimshauri mtu vibaya utaajibika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushauri unasaidia kwa njia moja ama nyingine. Kuna watu wamekuwa matajiri kwa sababu ya kushauriwa. Na sisi ushauri wetu kuielekea jamii, tunawashauri watu malezi bora kwa kivuli cha Kiislamu. Na hivi sasa tumeipika maudhui kuwashauri vijana. Vijana bwana, hakuna sababu ya kuwa masikini. Kama unavyoona serikali, government inapiga vita umasikini na ukimwi. Uislamu ndo wa mwanzo. Uislamu unapiga vita, hausemi kuwa maskini ni fadhila, hausemi Uislamu. Bali Uislamu unasema ufukara ni ahadi ya Ibilisi, inna shaitana yaidukumul faqra wal fakhsha. Hakuna hata pahala pamoja Allah kaahidi ufukara na umaskini, hakuna hiyo habari. Isipokuwa Mungu yeye ahidi, anakuahidini rehma na maghfira, yaidukumul maghfira wa rahma, anakuahidini msamaha na rehema zake. Mpaka mwanachuoni mmoja asema lau kana alfaqru shakhsan la aqtulannahu. Zote taukidi hizo na kasam. Ufukara ungekuwa mtu ungemuulia mbali, kwa sababu yakadu alkufra an yakuna, yakadu alfaqr an yakuna kufran au yahdi ila alkufr. Ufukara unamwelekeza mtu sasa hivi awe kafiri sasa hivi, kwa sababu kuna baadhi ya madada wetu ladies, mashallah, anajistiri vizuri, anavaa juba vizuri, lakini unakuta kutafuta luqmatul aish, tonge tu lile, avuliwa zile hijabu, aenda kuziniwa tena na soko wa Muislamu. Japo hakuna fadhila kuziniwa na Muislamu, zinaa makosa ni yale yale. Tena aenda kuziniwa na mlevi, wanajiuza miili yao, na kichwani wana Qur'ani, na kichwani wana hadithi za Mtume. Kilichoponza ni wo ufukara. Misikiti leo haiishi kujengwa kwa sababu ya nini? Ya umaskini tuliokuwa nao. Walimu wa madrasa wanadhalilika kwa sababu ya nini? Ya ufukara. Hata miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijikinga na hili, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazani wa a'udhu bika min alajzi walkasal, mwisho a'udhu bika min alfaqr walkufr. Angalia hata maneno yanafanana, faqr, kufr. Umeona habari hiyo? Sasa lazima pia tukakae na vijana, kwa sababu Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa kijana alipigana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigania hali yake ya uchumi na maisha, akihangaika huku na huku. Wenyewe katika elimu ya saikolojia watu wa falsafa wanasema ikiwa unafanya kazi au ikiwa unatekeleza mambo unayoyamudu, sawa eh? Mambo unayoyamudu ndo unayoyafanya na unayatekeleza, basi wewe upo chini ya kiwango cha kufanikiwa. Ikiwa unafanya mambo unayoyamudu, kinachotakiwa ukiwa kama kijana wa leo, jinun jayyidun, kizazi kipya, ili uwe kijana bora inatakiwa ufanye mambo ambayo huyamudu, mpaka watu wasema, ah, Ustadhi Shafi, unajua haya mambo yako na umri wako haviendi. Kwa mfano Ustadhi Shafi, kwa mfano mzuri tu, japo mimi walastu minhum, alikuwa akisema kule msikitini, yani Sheikh Othmani tumekuwa naye, lakini ile elimu yake hailingani na umri wake, japo hiyo elimu mimi siko nayo. Umeona? Anasema kama Mungu kachukua kampachika. Sasa ili uwe mzuri itakiwa watu waseme hivyo kwamba haya mambo na umri wako havifanani, haya maendeleo uliokuwa nayo na umri wako havifanani. Ukiwa unafanya mambo unayoyamudu, wewe uko chini ya kiwango. Hizi nasaha zinawafaa Waislamu. Na mpaka sasa una miaka miwili mitatu, una masters ya biashara, huna kazi mpaka leo. Kila siku unatembeza CV zako, mimi nimesomea hiki, bado hujapata kazi. Kibarul ulama wanasema si wakati wa kuchagua kazi, itosheke ulichosomea. Mara nne hujapata kazi, tafuta kazi nyingine, hata kama nkuuza machungwa, kwa sababu ndio heshima wewe mwanaume, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi hayafutiki kwa sala wala funga, illa bitalabil maaish, ila kutafuta hayo maisha, na ndio heshima yenyewe, na ndio heshima yenyewe. Sasa tukienda katika mji huo, vijana waliolala kama alivyosema leo Ustadh Shafi katika darsa yake, unamuomba Mwenyezi Mungu V8, umelala msikitini tu ufikiri itakuja? Haiji kabisa. Lazima utafute chanzo na sababu kabisa kabisa.
Kwa hiyo sisi ni watu wa counseling, tukiingia katika mji huo haya yote tutasummarize, lakini kuna jambo kubwa linaorani dunia, hili nalo tutalizungumza, kukatana ndugu. Kuna maudhui tutaenda kuizungumza katika redio ya huko na vyombo vya huko kwamba matone mawili. Matone mawili. Nilimwona msanii mmoja wa hizi sijui ndio Bongo Movie au nini, wanajua wenyewe, alishare kipande hicho likizungumza, na safari hii nimekusudia kwenda kukifafanua. Matone mawili haya Mwenyezi Mungu kayanunua, ni ghali, na we binadamu ukiyanunua hayo umekwisha. Tone la kudondosha damu ya ndugu yako au tone la kudondosha chozi ya ndugu yako kwa kumkata na kumuumiza na kumshambulia, kiasi gani we utagharamika katika maisha na ufanye nini ili laana hii kuepuka? So itasambaratisha maisha yako. Ni matone muhimu sana tutakuja kuyazungumza. La mwisho tutaenda kuzungumzia saikolojia ya Kiislamu kuanzia miaka 4 mpaka 13. Miaka 4 mpaka 13, hii ni miaka ambayo mtu yoyote maisha haya atakayoishi ndo maisha atakayokuja kuishi ukubwani. Yaani wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, ukitizama vizuri asili yake ni udogoni. Lakini wanachuoni wasema hapa kwenye miaka 4 mpaka 13 hapa mtoto aishi vipi? Na hiyo nchi hiyo tunataka kwenda kuanoa vizuri vijana wa Kiislamu, kwa sababu naamini wengi wamesombwa na mihadarati na ni mahafidh wa Qur'ani, walevi na tutazungumzia pia ubaya hizi ndoa kuvunjika, mpaka kuna watu Ustadh Shafi wanaitwa single mother, yani mtoto kulelewa bila ya baba. Wanasema mtu yoyote hata awe na miaka 60 70, kama alishindwa kupata malezi au suhuba ya baba, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia akiwa mtu mzima, hata awe mtu mzima. Na ndio maana leo tuna jamii ya wanaume, ni wanaume kwa sababu wana sehemu za siri za kiume, lakini ile sifa ya kiume hawana, na hao ndo wanaosumbua ndoa hawa. So baba ana 82% za kumlea mtoto, wakati mama ana 18% tu za kumlea mtoto. Sasa haya lazima Waislamu wakamatwe masikio, waelezwe. Kwa hiyo tunatamani inshallah Mungu atusafirishe kesho twende tukakutane na wao, na Allah akibarikia tutakaa karibia mwezi mzima huko. Lakini na wengine ambao wanakuja kuhitaji ushauri kwetu na dua wasikome, mikono yetu bado ni mirefu, hakuna huduma iliyosimama, inaendelea. Na sisi hatuoni aibu kusema sisi ni watu wa tiba za kiasili, tiba za kisuna, tiba za kienyeji, na watu wanapoa kweli kweli, kwa sababu mwalimu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ndo yangu kwa leo haya. Tukutane Jumatatu ya tarehe 27, pahala panaitwa Majengo Mfelejini, maarufu anaita kwa Maalim Kefu, ndani ya Mombasa. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki katika masiku haya matukufu, tutaenda mpaka Nairobi, mpaka Eastleigh, mpaka Lamu kwenda kupata baraka za mashehe na masharifu. Sisi hatuna tabu, wacha qala Allahu qala Rasul, hata maneno ya mashehe si tunapokea, hata maneno ya walimu sisi tunapokea. Hata nilivyokaa katika darasa hii, tunaye mwalimu wetu, shekhe wetu yuko hapa, Sheikh Bakari Sifa. Manake tunapokea yale maneno yao, namwambia niseme nini, tuzungumze nini, tufanye nini, mpaka akasema basi kuna jambo la sala hili nafikiri litagusiwa, kwa sababu hiyo bahari nzito. Wacha sina hata la kusema, najitutumua, maana kila nikitizama huku masharifu, huku walimu, huku maustadhi, kheri kubwa inshallah. Asanteni sana. Namba zetu zinapita hapo za Kenya inshallah, mtaziona na tutawasiliana. Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama salimini inshallah kheri. Na kusafiri kuna siri kubwa sana. Haya, twende wapi? Kwa Sheikh Omar, kwa Sheikh Shafi. Haya, naona itazunguka hiyo habari.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo tumepata bahati ya kumtembelea ndugu yetu Sheikh Othman Michael Kwa bahati nzuri mimi niliswali naye msikiti mmoja, akanipa fursa ya kusema chochote, na sasa hivi hapa tuko nyumbani kwake inshallah. Kwa sababu sisi ni watu wa kusema, basi bila kusema huwa tunajisikia uchungu kidogo. Kwa hiyo amenipa fursa ya kusema mawili matatu, lakini amezungumza jambo zito sana, na kesho inshallah anaanza safari yake ya kuelekea Mombasa kidawa na kimatibabu. Yani atafanya dawa kwa maana ya kuwakumbusha Waislamu na wasiokuwa Waislamu umuhimu wa dini ya Kiislamu, lakini vile vile atafanya matibabu. Yeye ni mtu wa tiba kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ametuhusia sana kutokana na kutafuta maisha, na ametupa falsafa kubwa sana kwamba ukifanya kile ambacho wewe unakiimudu basi wewe umefeli. Unatakiwa ufike mahala watu wazungumze kwamba hiko unachokifanya hakifanani na wewe ulivyo. Lakini na mimi nizungumze aya moja tu katika Qur'ani ya mafanikio yetu ya kujituma, kufanya kazi. Lakini kuna vitu wakati tunajituma na kuvifanya lazima huko tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapo mambo matatu ukiyafanya basi Mungu anafanya wepesi katika maisha yako duniani na akhera. Na yapo mambo matatu ambayo ukiyafanya Mungu naye atakufanyia ugumu, licha ya kuwa unafanya vitu vingi sana, lakini ugumu utakuwepo. Kwa maana licha ya kazi ambazo tunazozifanya, lakini lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu kufanya kile anachokitaka. Mungu anasema fa amma man a'ta, yule mwenye desturi ya kuwa mcha Mungu. Tukizungumzia ucha Mungu ndiyo mafanikio ya maisha yetu ya duniani, kaburini na siku ya Kiyama. Na Kiswahili fasaha chepesi cha ucha Mungu ni akukute mahala ambapo Mungu anataka akukute, na asikukute mahala ambapo Mungu hataki kukukuta. Ikiwa Mungu amekuamrisha kuswali, basi akukute. Mungu amekukataza kuzini, asikukute. Hii ndiyo tafsiri ya maana ya neno ucha Mungu. Sasa yule mwenye sifa ya kuwa mcha Mungu, ukishakuwa mcha Mungu tu, duniani kuna jambo unapata na akhera kuna jambo unapata. Majambo ya duniani ni pale Mungu aliposema waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, ambaye mwenye sifa ya kuwa mcha Mungu, Mungu kwanza anamuokoa katika mizengwe, anamuokoa katika shida, anamuokoa katika matatizo. Lakini jengine ambalo wengi tunalitamani na kulipenda, wayarzuquhu min haithu la yahtasib, kisha Mungu anampa riski. Kupewa riski haina maana kukaa tu astaghfirullah, kule kujituma nako katika kazi unayokwenda kufanya. Lakini unaweza kufanya kazi ndogo sana ukakuta mafanikio ya haraka sana yanapatikana. Mungu anakupa riziki katika hali ambayo mwenyewe hutotatarajia. Lakini siku ya Kiyama, inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu atakuwa wenye kufaulu. Hiyo jambo ambalo utakutana nalo siku ya Kiyama. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mungu yuko pamoja na wale ambao wanamcha na yupo katika pamoja wale ambao wanaofanya matendo mema. Kwa hiyo mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, waswadaka bil husna, lakini akakubali kwa kufanya matendo mema, akatoa, akamcha Mwenyezi Mungu, akakubali kwa kufanya matendo mema, ahadi ya Mwenyezi Mungu anasema fasanu yasiruhu lil yusra, maisha yake yatakuwa mepesi. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanu yasiruhu lil yusra. Ili maisha yako yawe mepesi licha ya kazi ambazo unazozifanya. Sheikh Othman, kuna watu wanafanya kazi lakini bado maisha yanakuwa hayaendi. Sasa shikamana na haya mambo matatu. Kuwa sana mwenye kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu, kuwa mcha Mungu, alafu swadikisha kwa kufanya matendo mema, basi ahadi ya Mwenyezi Mungu atafanya mambo yako yote yatakuwa mepesi yote. Unaweza kuwa una channel yako una rekodi kila siku, lakini subscribe wako wewe kila siku 10 tu. Ha?
Hawazidi. Basi dumu katika mambo matatu hayo, inshallah kila siku watakuwa wanazidi na Allah atatufanyia wepesi. Tunamwombea shekhe, Mungu amjalie safari yake aende salama, na tumsikilize na tumfuate na tumuitikie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ikhwani, la mwanzo nimepata sharafu kubwa sana mtembelea bwana mkubwa. Nikisema bwana mkubwa, yako mengi ambayo yanakaribiana na ukubwa ambayo yeye anayo, lakini moja miongoni mwa hayo ni misaada ambayo watu wanaipata kupitia yeye kwa ilmu, lakini pia msaada wa matibabu, nasaha na mengineyo kadhaa. Allah amembariki na Mwenyezi Mungu amzidishie, ambakishe ili tuendelee kuvuna nafahati zake. Na hili ni miongoni mwa mambo ambayo tunafanya kwa ajili ya kudumisha udugu wetu. Tunatembeleana kama Ijumaa ya leo. Hii ni ada na ni sifa za watu waliotangulia kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri na mambo ili yaweze kwenda. Kwa hiyo nimepata sharafu kubwa kumtembelea Sheikh Othmani hapa, na wallahi wa billahi nafsi yangu imefurahika kwa kuwa katika barza hii au katika hadhara hii katika wakati huu na siku ya leo. Kwa dakika mbili mimi natamani uchukue ujumbe huu kutoka kwangu kutokana na yale aliyosemwa. Amesema Sheikh Othmani, amesema Sheikh Shafi, lakini kwa upande wangu ukitazama kalenda yetu inaonyesha sasa hivi tuko mwanzoni mwa masiku ya mwezi wa Shaabani. Tukimaliza Shaabani tunaingia Ramadhani. Ukisikia Ramadhani ni mwezi unaohusu mfungo, na Mungu ameunadi ndani ya Qur'ani pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa nini nakusudia kusema kupitia eneo hilo? Almuttaquna ambao Mungu anawaeleza hapa ni wale ambao watachukua fursa ya uhai wao, maisha yao, kuhakikisha wanakuwa na mahusiano mazuri na Mola wao. Ikhwani, katika moja ya jambo tunafeli katika dunia tuliyokuwa nayo, tuna kila kitu lakini hatuna mahusiano mazuri na Mola. Yaani kuna watu wana mali lakini mahusiano mazuri na Mola wao hayapo. Kuna watu wana familia, mahusiano mazuri kwa Mola wao hayapo. Eneo la kusawazisha maisha yako yawe bora, tengeneza mahusiano yako mazuri na Mola wako. Na nafasi ya kutengeneza mahusiano mazuri na Mola ndio huu mwezi wa Ramadhani ambao unatujia katika masiku machache yajayo. Ni masiku ambayo Mungu ametuletea kurekebisha mahusiano yetu yaliyoharibika baina yetu sisi na Mola wetu. Tumeishi kwa miezi 11. Katika hiyo miezi 11 kuna watu wameteleza wakaiba, kuna watu wameteleza wakadhulumu, kuna watu wameteleza wakaongopa, kuna watu wameteleza wakazini, wengine wamelewa, wa ila akhiri. Kila mmoja analo dhambi alilolitenda kwa namna na sura ambayo yeye mwenyewe anaijua. Sasa miezi 11 inamalizika, muda wa mwezi wa Ramadhani ni wewe kurekebisha mahusiano yako na Mola wako. Mwezi fulani ulifanya jambo kadha, mwezi fulani ulifanya jambo kadha. Ramadhani inaingia, hebu nenda na Mola wako, mwambie Mungu, hapa mimi na wewe tulipishana. Tulipopishana ni kwa sababu ya mabaya ambayo niliyoyatenda. Sasa hapo ndio unarekebisha mahusiano yako na Mola wako. Na mtu anayerekebisha mahusiano na Mola wake, basi ajue duniani atakuwa na maisha mazuri na akhera atakuwa na maisha mazuri. Sheikh Shafi ametangulia kueleza hapa, amewataja hao wacha Mungu ambao mahusiano mazuri na Mola wao yako upande wao. Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mtu ambaye mahusiano mazuri anayo na Mola wake, basi yeye hatopata shida na jambo la aina yoyote. Lakini pia Mwenyezi Mungu umruzuku katika njia ambayo yeye mwenyewe hakufikiria. Na ndivyo ilivyo, watu leo huruzukiwa katika njia zisizofikiriwa. Lakini sikwambii huyo mtu ambaye ana maisha magumu, nenda katika watu ambao leo maisha yetu katika ndoa ni magumu. Shekhe hapa ametaja kuna single mother waliojazana katika mitaa. Wallahi wa billahi, imefika mahala imekuwa fahari mwanamke kulea mtoto peke yake. Yaani imefika mahala wameachwa watu na watoto wao, mpaka imefika mahala wanatengeneza vikundi, wanajiproduce kwamba sisi ni single mother. Wanaona kama ni fahari kulea mtoto peke yako. Hapana, hiyo sio kanuni na ubinadamu ulivyo. Shekhe ameeleza hapa, Faida gani anapata mtoto aliyelelewa na wazazi wote wawili? Lakini hii inatokana na nini? Sababu nyingine inatokana na mahusiano yetu sio mazuri na Mola. Wewe una familia, una mume, una mke. Muombe Mwenyezi Mungu kupitia Ramadhani, rekebisha mahusiano yako ili Mungu aifanye ndoa yako iwe na afya iliyokuwa bora. Sio ndoa tu, iwe ndoa, lakini ndoa yenye afya bora. Afya bora ni ndoa yenye maelewano, masikilizano, watu wanasema, wanatabasamu, wana furaha. Sio ile ndoa pika ugali tule. Tunazo hizo ndoa, watu wanazo ndoa za pika ugali tule. Yaani mtu yuko kwenye ndoa kwa sababu anapika ugali anakula. Hapana. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kurekebisha mahusiano yetu na Mola wetu. Mahusiano yetu na Mola wetu yakiimarika, basi mambo mengine tutayaona ni mepesi na yatakwenda vizuri sana. Niwahusie Allah Allah, Ramadhani ina siku chache sana, ayyama ma'dudat. Mungu anaizungumza ndani ya Qur'ani, ni masiku yanayohesabika ambayo yenyewe hesabu yake tukianza tu utakuta mara moja imemalizika. Ikianza Ramadhani, fikiria uradi wa kuushika, fikiria jambo la kulishika, fikiria kipi kitakuwa utamaduni wako ndani ya Ramadhani. Lakini hiko unachokishika kiwe asbabi ya kutengeneza mahusiano yako na Mola wako. Mahusiano yako na Mola wako yaimarike, uwe ni mja ambaye ukisema Mungu anakusikia, lakini ukihuzunika Mungu awe pamoja na wewe kwenye huzuni yako, ukiwa na furaha Mungu awe pamoja na wewe katika furaha yako. Ikhwani, Ramadhani inakuja na ni masiku machache, inshallah tuichukue kwa ajili ya kurekebisha yale tu yaliyotuharibikia, inshallah, ili yaweze kwenda sawa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu amjalie shekhe safari yake aende salama, lakini pia yale anayoyaendea yatimie kwa kadiri ya kiwango cha juu na watu wafaidike na msafara wake, na Mwenyezi Mungu ajalie aendelee kubaki ili tuendelee kuvuna yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.